Siku ya leo nataka nifunguke na wewe makabila ya wanawake wanaopenda vita ukiwa nao kwenye mahusiano ama ndoa. Je, umesubscribe? Kama bado nenda sasa YouTube na usubscribe. Tunashukuru wale wote waliothubutu kufanya jambo hilo na Mungu awabariki sana. Tuanze na kabila la kwanza, Wachaga. Wachaga ni kabila ambalo lina wanawake ambao sio wapole kabisa. Ukiachilia mbali kupenda hela, wanapenda kuamuru, yaani mwanamke wa Kichaga anajua kumwendesha mwanaume kisawasawa. Mara nyingi hupenda sheria sheria sana kwa kila jambo. Kama wewe sio mwongeaji unalo, na ukiwa mwongeaji basi kila siku nyumba itakuwa uwanja wa majibishano na uwanja wa vita. Kabila la pili ni wanawake wa Musoma na Mara. Tunaongelea Wakurya, Wajaluo na makabila yote yapatikanayo huko. Kabila hili lina tuzo ya kuwa na wanawake wagumu kuliko makabila yote nchini Tanzania. Ukiwa mwanamke kutokea kabila hili, kwanza usio kwenye mawazo ya kutafuta maisha, maana wako vizuri kweli kwenye kufanya kazi, na tena unatakiwa uwe na nguvu kweli kweli ya kupigana, maana kwa miliki wanawake hawa sio kitoto. Wanawake wa makabila haya wanajua tamaduni zao vizuri sana, yaani mwanaume anayemtwanga vizuri huyo ndiye wa kumheshimu. Endapo ikatokea akakupiga wewe mwanaume, halo kazi unayo. Kabila la tatu ni Waha. Wanawake wa Waha huko ni wabishi muda wote, hawakubali kushindwa, hawakuelewi kabisa unachokisema. Kama umeamini jambo ndo limepita hivyo, hakuna sijui cha hili wala lile. Ni rahisi sana kuachana na mwanamke wa kabila hili, kwani akiamini umemchiti, hata uombe msamaha vipi hakusamei tena. Wanapenda kujibishana, yani mbishane we kuanzia saa 12 asubuhi mpaka kesho yake jioni. Mbaya zaidi, hawana asili ya kuwapiga wanaume, ila ubishi wao sasa hufanywa wadundwe kila mara. Yani wewe kama mwanaume umeoa katika kabila hili la Waha, basi jua wazi kabisa mwanamke huyo hatoacha kukuongelesha ovyo ovyo, yani atapenda tu mjibishane muda wote. Na wewe kama una hasira za haraka kipondo mbona utakuwa unakipiga kila siku. Kabila la nne ni Wazaramo. Wanawake wa Kizaramo hawataki mambo mengi, mkibishana anaenda kukukomoa, yani ni watu wa visasi. Yani kama umechiti naye atakuchiti, ukimpiga atakuletea nunda mwenzako mpigane. Wanawake wa Kizaramo wanaongea kupita kiasi, yani wanaongea mpaka wamepitiliza. Ukiwa na hasira utapiga mpaka uwe. Kwa kumalizia siku ya leo, wanawake wa makabila haya wanaopenda vita ukiwa nao kwenye mahusiano wa mandoa, hilo ndilo kabila la mwisho kabisa ambalo tunaenda kulimalizia hivi sasa. Kabila hili la mwisho ambalo ni la tano ni kabila la Wahaya. Tatizo la wanawake wa Kihaya ni wajuaji sana, hawakubali kuwa chini, labda uwe na hadhi kubwa, yani yeye akifikiria anajua kabisa hawezi kuifikia na ajivunie kuwa na wewe kwa hadhi hiyo. Ni kwa sababu wanawake wa Kihaya wanapenda kushindana kwa kila kitu na watu wanaowazunguka. Hivyo mume wewe uliye na mwanamke wako wa Kihaya, hakikisha mwanamke wako anaponunua ushindani uwe tayari pia kushindana. Hilo fuvu hilo halitotulia ise.